Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama
Rohoni mwangu.
Mimi nionapo amani kama shwari,
Ama nionapo shida,
kwa mambo yote umenijulisha, ni salama
rohoni mwangu.
Salama, salama,
Rohoni, salama rohoni mwangu.
salama, ni Salama,
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
ni Kweli ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu,
amekufa kwa ajili yangu.
Salama,
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
ni Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama, Mimi dhambi zangu zote wala si nusu,
Zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
wala
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Amina.
Amina.
Mbona washangaa njiani,
Njiani,
mbona
warejea nyuma, warudi tena gizani,
gizani
alipokutoa Bwana, warudi tena gizani,
Bwana, gizani
alipokutoa Bwana.
Baba, nakushukuru, nasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umenikirimia. Mimi Baba si chochote, niko mbele zako nikiomba kibali.
Yes.
Tazama wanao Baba wanatamani kusikia kutoka kwako, wewe ukanene nao, nipe mafunuo ya Roho wako, na ni kwako Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Yes. Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Amina, amina. Tumsifu Yesu. Mimi nitaendeleza tu ule ule ujumbe ambapo leo tulipokuwa tunaenda kutoa mwili nilikuwa nimejiandaa kwa sababu tuliambiwa watumishi ni mimi na ndugu yangu, na ni kweli nilipata hivyo, lakini nami nikawa nimejifundisha, nikimwona ndugu yangu mkubwa mimi nashuka, akiwa hayuko nitapanda. Na kweli ikawa imefika wakati amechelewa, nikaambiwa nianze ibada. Wakati nataka kuanza, nikipiga piga macho hivi na muangalia, ndio huyu. Nikamwambia kaka, haya, naye akachukua msikano. Mimi ile ujumbe nilikuwa nimeusoma jana nikautuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Nikangoja kila atakachoniambia nitafanya, kwa sababu ninatambua yeye ndio mkubwa. Na hiyo ndio kitu nashukuru Bwana anazidi kunifundisha, kutambua kiongozi aliyoko mbele yako. Hata tulipotoa sasa, tulipong'ang'ana, mimi nimerauka mbele yake, nikamwambia okay kaka, mimi nimeshatangulia huku na kijana na hivi tuko mbio mbio za kutoa mwili. Akaniambia sawa, poa kabisa, mkimaliza mimi nitakuwa hapa. Haya, tukatoa mwili. Tulipotoa ibada ya kwanza, amechelewa, nampigia bro, uko wapi? Nitakuja tu hapo, usijali. Nikatulia. Pressure ilipozidi, naambiwa haya, anzisha ibada. Sina budi, nimeshakusanya kusanya watu, nikamuona, nikamwambia haya kaka, msikano wako. Akaushika na kweli alienda vizuri, aliyofungua kwa maombi, akaimba nyimbo kiasi, akaniambia soma andiko uzuri, nilikuwa nimebeba kabisa Biblia yangu, nikafungua tukasoma, tukafanya ibada nzuri, tukatoka tukaelekea sehemu za Kiembeni. Kiembeni tulipofika pale, Nikatulia, niko na mkubwa, nangojea maagizo. Tulipofika hata akaniambia sasa wewe njoo fungua kwa maombi. Nikafungua kwa maombi. Baada ya hapo nikampatia kipaza sauti na tukaendelea vizuri. Alipokuwa anatoka akaniaga, akaniambia sasa wewe make sure gari mwili umepandishwa vizuri, umewekwa, wameondoka, nipigie wakati wameondoka. Na nikafanya hivyo tukamaliza vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha ule ule ujumbe wa Ruha, anasema hata kama umefika mahali Yesu amekupa mafunuo ya ajabu, huwezi pita aliyeko mbele yako. Hata kama umejua neno na mafunuo ya ajabu, huwezi pita aliyoko mbele yako. Na ndugu yangu Ruha amesema vizuri, kina Haruni na Miriam walimuona Musa kana kwamba amekengeuka, na si hao tu, kuna wengine walimezwa na ardhi kwa sababu walikuwa wanataka kumpita aliyoko mbele yake. Na hiyo ndio hatari. Ukitia aliyoko mbele yako utakula mema ya nchi. Hiyo ni taratibu Bwana alizoziweka. Yaani ujaribu kivyovyote, lakini Bwana ameweka taratibu. Na yeye Bwana akishaweka taratibu hakufuatilizi, ufuate usifuate, malipo ni juu yako. Thawabu utaiona wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na ndio hapa nataka kuongelea kuhusu thawabu. Thawabu kwanza ni nini? Thawabu ni malipo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyoitenda. Hii kazi ni gani? Kuna kazi nyingi Bwana anatupatia, lakini kwa ufunuo wa macho yetu haya ya nyama hatuwezi jua tumepewa hii kazi na Kristo. Kazi ya kwanza, wewe ulipoolewa umepewa watoto. Umepata wale watoto ni wasumbufu, wanakusumbua nini, mpaka usifike mahali ukaishiwa na nguvu ya maisha ukatamani kujiua, utakosa thawabu yako.
Yako.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu kuna andiko Yesu amelipeana na sababu na kusudi lake. Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema kila kitu kuna kusudi lake chini ya jua. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Hilo tulijue. Kwa hivyo wakati unapopitia majira mazito, jiulize ni wakati gani, basi mwambie Bwana akupe nguvu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Usilie na kulalamika kana kwamba huna Kristo. Hiyo ndio shida yetu. Isifike mahali ukaishiwa na nguvu za maisha mpaka ukataka kuyapeana kwengine. Hiyo utakuwa umekosa thawabu. Na ujue siri kuu ni wakati unapoona mambo yamezidi mno, ndio thawabu iko karibu mno inakusubiria. Pigia Yesu makofi mazuri. Mhubiri tena anazidi kuendelea akisema kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Kwa hivyo si siku zote utakapo wewe lia na si siku zote utakapo cheka. Kuna wakati ugonjwa utakuja, lakini huu ugonjwa si wa kudumu. Mbona tunafika mahali tunaanza kuhangaika kana kwamba huu ndio utatuondoa? Ni wakati, na kama basi ndio umefika wakati wa wewe kuondoka, utaondoka hata ukienda kwa madaktari. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani hata uzunguke kwa waganga na wachawi, ikiwa imefika ni wakati wako wa kuondoka, utaondoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndipo Yeremia akapeana andiko, akapewa ufunuo na Bwana. Yeremia 31 mstari wa 15 anasema hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake. Amina.
Ndio.
Raheli akiwalilia watoto wake,
Sikubali.
hata sikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako tena.
Kufarijiwa wako tena.
Basi shuka chini hapo sasa, ndio matumaini yanakuja. Basi Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana kazi yako itapata thawabu. Unang'ang'ana na school fees, mtoto naye ndo anaenda njia mbovu, anaenda Usikufwe moyo, usifike mahali ukapeana nguvu zako nje. Mwambie Bwana, nizidishie nguvu, kwa maana anayetafutwa si wewe peke yako, ni wewe na kile ulicho nacho, ulichokibeba.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana anasema vizuri. Bwana anasema hivi, sauti, zuia sauti yako, usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Na huwezi pata thawabu pasipokuwa na uvumilivu wa hali ya kiwango cha juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Thawabu kuifikiria inataka neema.
Amina.
Tunazaa watoto wakiwa wadogo ni wazuri, ukiwatuma huku ukiwapeleka huku, watiifu vizuri. Na watoto wetu si wako na shida, ni sawa tu na sisi wokovu. Mimi najifananisha na sawa sisi waokovu. Wakati tumeokoka tuko watiifu vizuri, lakini tunakuja kuchangamana na watu ambao hawajaokoka kweli kweli, ni magugu ndani ya ngano ambao wanatuharibu. Ndio tunaingia na tabia za kigeni, tunazileta wapi? Kwenye kusanyiko. Ndio kosa mchungaji anaambiwa usichoke kukaripia, kukemea. Kwa sababu nini? Magugu yako pale pale na si uwezo wake kuyatoa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hata hawa wana wetu, hawa binti zetu, hawa vijana wetu pia wanakuja, inafika mahali wamekuwa wanaiga tabia za kigeni, wanaanza kuzileta ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Jua huo ndo wakati wa kusimama. Katika kongamano nikaja nikaongea nikasema, wazazi tusaidiane. Ukiona tabia, mtu wa kwanza kuona tabia ya mtoto amebadilika ni mama, ni baba? Ni mama. Ukiona tayari mtoto wako ameanza kubadilika, usingojee mpaka eti baba aje saa 5 za usiku. Kuna baba wengine ni wa kusafiri, anakuja baada ya siku 2-3. Sasa huyu mtoto anangoja mpaka baba yao aje? Mama, uko na sehemu ambapo baba akiwa yuko, wewe ndio baba na ndio mama hapo. Maliza hiyo shughuli.
Amina.
Tandika kama huyo mtoto, uje upeane ripoti, huyu mtoto alikuwa hivi na nimemtandika kisawasawa, ili hata atakapojirudia baba na mama, watoto wanajua hawa wako moto. Lakini unapongojea wewe mzazi wa kike eti mpaka baba aje aione, baba wengine nao ndio sisi ndio hata amnazo, tunakuja ile tabia inaenda ikikua ikikua ikikua, by the time ndio tumeshutuka si nzuri zaidi, jipu limeshapasuka.
Lishapasuka, jibu lishapasuka.
Na hapo ndio shetani anatafuta mlango wa wazazi kugombana, wazazi kwa wazazi, badala ya kudili na ile jipu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kama tungekuwa tumesaidiana, Elena, umeona mtoto msichana wako ameanza tabia ambapo ndizo sivyo, si ndio? Umeanza kumwambia, wajua hizi tabia babako utafanya tutetane. Mimi niliona wao wengine, yani mtoto wake sijui alikuwa ameanza kushikana na rafiki ambapo huyo rafiki yake alikuwa amezalishwa. Sasa ameanza kumuonyesha viboyfriend na vijiela. Sasa tabia za kigeni zilianza. Mama akamwambia, unajua utafanya utanikosanisha mimi na babako. Nilikutana na babako kabla ya wewe. Wasikia? Haya, hii tabia uiache na ukome, sivyo urudi huko. Ni mama nilimsikia kabisa akimwambia binti yake, huyu msichana ulishikana naye umeona amezaa, na hivi usipocheza tazaa mwingine hapo hapo nyumbani kwao.
Mwingine.
Wewe unataka kuleta hizi tabia? Oh, mama si rafiki yangu. Nimekwambia achana na huo urafiki na achana na hiyo tabia uliyoianza kabla babako hajaiona akaitetesha. Sijui kulichoendelea mbele, kama mtoto alibadilika, lakini ninajua mama alichukua hatua nzuri.
Njema.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaongelea nini? Ninaongelea kuwa kwa kila jambo unalolitenda, liwe zuri liwe baya, kuna thawabu yake.
Amina.
Lakini hii thawabu haipatikani bure. Kuna kazi lazima uifanye. Kuna jasho lazima ulitoe.
Kuna hesabu lazima uifanye kuifikiria thawabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu anashangaza sana. Nikasema basi nimeokolewa mimi leo sitahubiri, lakini nimekuja hapa ndugu yangu akaja akanikamata bariki, asema wameunganika na ndugu yangu Rua. Nikasema sawa, mimi yangu nifanyaje? Nikutii. Amina.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 3:8. Hebu soma msomaji.
Kwanza 3:8. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema, basi yeye
Yeye apendaye, yeye apandaye
apandaye na yeye atiaye maji
na yeye atiaye maji ni wamoja.
ni wamoja.
Piga pause hapo. Yaani hapa kuna watu wawili wawili. Tukija katika wokovu hapa kuna mchungaji na Yesu. Amina.
Amina.
Si ndio hivyo? Na tukija katika ndoa hapa kuna baba na mama, wote waambiwa wanafanya kazi na wote ni wamoja. Si umeambiwa walipooana walikuwa mwili mmoja. Amina. Tuendelee sasa.
Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe.
Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe
Mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe mwenyewe.
sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Amina.
Amina.
Yaani kumaanisha hii thawabu kuifikiria, kuna taabu lazima uipate, uipitie. Ndio maana nikatoa mfano mfupi tu ambao ulio hai. Watoto wetu karne hii ambao wanajiita Gen Z kweli wanatupeleka mbio, lakini katika hiyo taabu ambayo wanatupeleka kuna dawa, kuna taabu ambayo iko mbele yetu.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tamanio letu tunataka wafuate nyayo zetu. Tamanio letu tunataka wamjue Kristo. Tamanio letu tunataka washike kanisa, lakini tabia za kigeni zinawakoroga.
Amina.
Tufanye nini? Ni tusiache nguvu zetu zikatuishia njiani,
Amina.
kwa sababu hata hao wenyewe wanataka kututoa hata katika kusanyiko. Turudi huko, tuishi maisha yale ambayo walikuwa wanayajua kitambo, lakini tunataka tuifikirie thawabu.
Amina.
Ni uthabiti tuwe nao. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza ukishuka 14, hiyo hiyo 3 tuliyoisoma inasema kazi ya mtu, hebu isome
Mstari wa 14 nasema, kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
hiyo hiyo tu 3. Hii kabla hujaendelea, hii inaongelea kuwa sasa Bwana anapima ile kazi uliyoifanya, inaipitishwa katika moto. Sasa anasema ile kazi itakapopitishwa hiyo kazi yako katika moto. Endelea. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake.
Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Ndiyo. Ndiyo.
15.
Ndiyo.
Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Ndiyo. Amina. Amina. Na huu moto ndio hiyo taabu tunayoipitia. Lakini neno moja huwa linanitia nguvu hata wakati niko mgonjwa, ni Mhubiri 3. Inasema kila kitu kina wakati wake na kusudi chini ya jua. Sitaishi kuwa mzima siku zote. Kuna siku nitakuwa mgonjwa. Kuna siku nitaamrishiwa kuwa mzima, na kuna siku nitaamrishiwa kudondoka.
Je, thawabu yako utaifikiria? Kwa sababu hata wengine wanakorogeka na maisha, inafika mahali maisha yanawapeleka mbio, wanasahau thawabu, wanauza nafsi zao kwa cult, kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya kubadilisha system of life. Wengine wanahangaika kwa waganga usiku kucha kulinda biashara zao, lakini Bwana anasema kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati utasimama kupata thawabu. Na anasema wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha vyote, je, tutapata nini? Wakaambiwa vizuri, mtapata 100 kwa 100 hapa na hata ahera. Yaani malipo yataanzia hapa duniani. Wapendwa, tusichoke kufanya kazi ya Yesu.
Amina.
Tusichoke kufanya kazi ya Yesu. Maana maandiko yamesema, zuia sauti yako, usilie, macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Unahubiria hata ndugu zako wanakukejeli, unahubiria hata watu kazini, wengine hawataki kukupa masikio. Umeambiwa usichoke, zuia, usilie ukaona kana kwamba hii kazi ya Yesu unaifanya bure. Unakuja katika huduma kila siku, unaona wewe peke yako ndio uko peke yako. Usichoke, kwa sababu utakapofika kama Paulo alipofika akasema nahisi na miminwa, na thawabu yake iko mbele, iko mbele, ameikamilisha kazi. Siku moja nikawa natoka naelekea kazini, nikaona watu kadhaa wamechelewa kazini, wanakimbia, tumechelewa, tumechelewa, mbio. Sasa wakati natembea na watazama, wamesweti lakini bado na wenyewe ni vitambi vitambi, lakini wanakimbia, wanang'ang'ana, wamechelewa. Sasa nikawa na imagine hii watu wako na bidii wakiwa wamechelewa kazini mwao, lakini wakati Jumapili hai bidii haiko. Unapata mtu kanisani anakuja saa 5 kwa sababu hautaulizwa. Yeye ni mhudumu, anakuja saa 4:30. Anasahau ile huduma aliyopewa ni kazi tayari, na atalipwa kwa hiyo kazi.
Hallelujah.
Akija anapata ile kazi imefanywa na mwingine na mwingine, anaona ni kawaida, kwa sababu malipo yake hayaonekani. Ndio mmoja akasema, eka hazina yako mahali haionekani, haitaibiwa na wezi.
Bwana
Ile bidii tuliyokuwa nayo mwanzo, wakati tulipokuwa tunaingia katika wokovu, ndugu zanguni, ambao tunasema ni wakati wa msisimuko, ni kweli sawa, lakini pia ulikuwa na uzuri wake,
Amina.
kwa sababu sasa hata hivi kutokea huduma tunataka kwenda kwa Helena, twende tukafanye maombi. JR hapatikani, Marigo hapatikani, na wakati huo walikuwa wanapatikana na kazi walikuwa
Mm.
na walikuwa wanapatikana.
Hallelujah.
Kwa sababu ya nini? Majira yamebadilika kweli, lakini tumepunguza ile bidii kwa kiasi cha juu sana.
Amen.
Tumefuata mambo yetu sana, tukawacha kazi ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Bwana ashukuriwe, maana yeye ni mwema, anatupenda. Hebu soma Wakorintho hiyo hiyo wa kwanza 9:17.
Nina neno ambalo linaongelea kuhusu hii, ukitenda kazi ya Bwana kwa hiari. Ndio maana nimekwambia hii kazi hii tunapelekwa mbio kwa sababu tunalipwa, lakini hii ambayo unaifanya kwa hiari.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza
Ngoja nifike na mimi 9.
17.
Haya, twende.
Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili.
Ndio.
18.
Aha.
Basi thawabu yangu ni nini?
Aha.
Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili.
Aha. Aha.
19. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, na alijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. 20. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Kwa wale walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
21. Kwa wale wasio wa sheria, nalikuwa kama sina sheria,
Ndio.
si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria.
Ndio. Ndio.
22.
Ndio.
Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge.
Ndio.
Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuokoa watu.
Ndio. Ndio.
23.
Ndio.
Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine.
Ndio.
24.
Tosha tu. Yaani Paulo anajaribu kusema nini? Inafika mahali hata kanzu anavaa, anajifanya Myahudi mahali Wayahudi wako, ili nia na madhumuni yake ajitwalie watu awalete kwa Kristo. Anaifanya hii kwa hiari bila kushurutishwa. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Hey, kazi ya Bwana ifanye kwa moyo bila kusukumwa wala kubembelezwa jamani. Hey, lakini watu wengi siku hizi kazi ya Bwana wanapenda kubembelezwa, hawafanyi kwa hiari. Wamefanya mpaka kazi ya kuhubiri imekuwa ngumu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekuja kuwatia tu moyo ndugu zanguni, kuna thawabu mbele yetu. Na kama vile mtumishi huyu alivyotangulia akasema, tumepewa kiongozi na sisi ni kama followers, sisi ni wanafunzi. Basi tumwombee huyu aliyeko mbele yetu, Bwana azidi kummiminia mafuta, kwa sababu yale mafuta unaambiwa yanamiminika kama yale yamiminikayo kwa Haruni, kwa ndevu za Haruni mpaka kwa nguo zake, ili atufikirie na sisi. Kwa sababu kama vile Mhubiri 3 anaposema, kuna wakati wewe kuwa chini ya mchungaji, kuna wakati wewe utakuwa mchungaji. Je, ni jambo gani ulilomtendea mchungaji aliyokuwa juu yako wakati huo? Kwa sababu unaambiwa malipo ni hapa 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 duniani. Ulikuwa ni kumtusi aliyoko mbele yako, basi uko mbele ujue matusi yatakuwa mara dufu yakikungojea. Haijalishi ni muda gani, lakini yatakungojea. Na kama wewe ulikuwa ni mtiifu kwa yule aliyeko mbele yako, basi nawe utapewa watu watiifu watakaokuwa nyuma yako wakati wako utakapofika. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusichoke ndugu yangu, Ndugu zanguni, dada zanguni, tusichoke. Kuna thawabu, kuna malipo, kuna taji mbele. Usije ibada za Thursday ukaona watu wawili, kesho ikija Thursday nyingine unasema mlipata mtu mmoja. Unaambiwa fanya wewe kwa hiari, wewe mwenyewe, kwa sababu thawabu atalipwa kila mtu peke yake. Hatutaitwa na Rua. Ingawaje tumefanya kazi pamoja na Rua, hatutaitwa na Rua. Ingawaje tumefanya kazi na Marigo, hatutaitwa na Marigo. Marigo atapewa mshahara wake kulingana na kazi aliyoifanya. Mimi nitapewa mshahara wangu, nitapewa thawabu yangu kulingana na kazi niliyoifanya. Lakini jitahidi sana usiwe Yuda Iskarioti, kwa sababu halikuwa katika kusanyiko la Yesu Kristo muda wote akingojea kumsaliti Kristo. Usije ukalisaliti neno. Pigia Yesu makofi mazuri. Kulisaliti neno ni vipi? Unalijua neno, unalisaliti, na kesho kutwa tunakuja na umesilimu. Huku ni kulisaliti neno. Eti Elena ameenda kule, amekuwa Adija ama amekuwa Saumu ama Fatuma. Huko ni kulisaliti neno, kwa sababu umelijua lile neno kweli kweli. Ingekuwa umetoka Katoliki hapo tungesema bado hujalijua neno kweli kweli, lakini hapo umelijua neno kweli kweli. Kwa hivyo ukigeuzwa upande ule mwingine, basi wewe umelisaliti neno. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua unaambiwa hata ukiendelea sana, kama mtu sio wa kusikiza, sio wa kusikiza, si ndio hivyo Marigo? Yatosha kwa leo. Wacheni tusimame tumkaribishe mchungaji. Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, yupo jamani,
Yesu yupo,
tunashuhudia ni kweli
Yesu yupo,
tunamtangaza yupo, tumeona zake, yupo jamani,
kazi Yesu yupo,
yupo, ni kweli
Yesu yupo,
tunamtangaza yupo,
tumeona kazi zake,
yupo jamani,
Yesu yupo,
yupo, ni kweli
Yesu yupo,
tunamtangaza yupo,
tumeona kazi zake,
yupo jamani,
Yesu yupo, kweli Yesu
tunamhubiri yupo, tunamtangaza yupo,
tumeona kazi zake.
Amina.